Tanga mjini napenda kula chakula cha asili ya Kitanga. Leo kuna kitu kinaitwa kisinia cha Kidigo.
Ni chakula cha aina yake, sijawahi kula chakula kama hiki katika nchi hii ya Tanzania na duniani kote. Nimefurahi sana.
Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka Tanga. Leo tumekuja hapa Arbab Tanga Seafood. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuzungumza na ndugu yetu Arbab ambaye yeye kwa kipindi hichi amekuwa maarufu zaidi na kisinia cha Kidigo. Wengi wanatamani kufahamu kisinia cha Kidigo ni kipi, ladha yake ikoje, alipata idea hii wapi? Hayo na mengine mengi, ungana nami kwenye exclusive ya millardayo.com na Ayo TV. Wazo la kisinia cha Kidigo lilitoka wapi?
Wazo la kisinia cha Kidigo ni ubunifu tu ambao nilijaribu kuangalia hususani Tanzania sasa hivi visinia vimekuwa kila mahali ni visinia, visinia, visinia. Kwa mimi nikajaribu kuangalia nitoke na kisinia gani ambacho kitakuwa cha tofauti na visinia vyote ambavyo vipo Tanzania. Umeona? Na kwa sababu niko Tanga na restaurant ni Arbab Tanga Seafood and More. Kwa nikaangalia kwamba nikitoka na kisinia cha kabila ya Kidigo kitafanya vizuri, kwa sababu wanapozungumza Tanga mahaba ndipo alipozaliwa, mapenzi ndipo alipozaliwa, lakini vyakula vizuri, chapati, sijui nazi, mkono wa tembo. Kiukweli kabisa wenye sifa hizo ni Wadigo. Wadigo wa Segeju ndio wenye sifa hizo. Kwa mimi nikaona basi moja kwa moja kabisa nitoke na kisinia cha Kidigo. Hapo ndipo wazo lilipoanzia.
Tofauti ya kisinia cha Kidigo na visinia vingine iko wapi?
Tofauti ni kubwa sana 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 mno, yani sana mno. Na utofauti huu pia ameuona Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, alipokuja kula baada ya kukaribishwa na mkuu wa mkoa wetu wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba. Alipokuja kula alitamka maneno akasema kwamba chakula hiki ambacho amekila kwa nchi hii ya Tanzania hajawahi kukiona na ulimwengu mzima kwa ile test. Kwa hiyo tu peke yake mpaka mkubwa huyo akaona utofauti huo na akazungumza, basi utofauti ni mkubwa. Kwa sababu visinia vingi vimezoeleka, kuna chips, nyama choma, ndizi, sijui vitu gani. Na sisi pia tunafanya visinia hivyo, lakini mimi nikasema nitofautishe kidogo kuleta ile test ya Tanga yenyewe asili. Kwa vyakula ni vingi sana ambavyo ni tofauti, havifanani kwenye visinia vingine.
Unapozungumza kwamba testi ya Tanga na vyakula vya tofauti na kisinia, unanileta moja kwa moja nikumbuke kwamba Tanga kuna vibibi, kuna chapati ambazo mkuu wa mkoa huita chapati za kurasa na baadhi ya vitu vingine. Kisinia hichi cha Kidigo ambacho kwako kimekuwa maarufu zaidi kinaendana na mahadhi na tamaduni ya mkoa wa Tanga.
Kwa hiyo utofauti wa vyakula nadhani kama sijatoka nje ya mada vizuri, mle kuna chapati za kurasa 7, kuna ndizi mkono wa tembo ambazo zimekolea nazi ile asili yenyewe ya Tanga, iliki lazima ziwepo, lakini kuna vibibi pia, kuna maharage ya kukata, kuna chimbachi, kuna mseto, kuna ugali wa bada, yani vitu, kuna kombe zile, kuna vitu vingi ambavyo mara nyingi sana hivyo vinapatikana mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa sababu mimi nikasema kuna watu wanatamani kula hivi vitu sio mwezi wa Ramadhani tu, acha tuviweke kwenye visinia, ingawaje ni vitu ambavyo kabila la Kidigo wanavipenda sana vitu hivyo. Umeshaona muhogo wa nazi, papa.
Kwa nini hasa umeenda kwenye Wadigo? Angali Tanga kuna makabila mengi kama Wasambaa, kuna Wapare wapo pia hapa na Wabondei pia. Ama kwa nini Wadigo?
Kwa nini Wadigo? Wadigo ni mahodari, mashallah tabaraka rahmani, ni mahodari. Hiyo sifa inayosemwa Tanga kuna mahaba, basi ukija kufuatilia vizuri ni Wadigo, Wasegeju, kupika vizuri ni Wadigo, umeona bwana. Na bado pia nataka kuwaonyesha watu tofauti kwamba wanaposema Mdigo ni mzigo, Mdigo sio mzigo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Afya Tanzania Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni Mdigo, sio mzigo yule, ni mchapakazi tena hodari mahiri kabisa. Mimi namuona mbali Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Sio mzigo. Kwa hiyo kama yule ni mchapakazi, kwa nini Wadigo waitwe mizigo wakati ni mchapakazi? Tena ni mwanamke, sio kama ni mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba Wadigo ni mahodari, namna wanavyowazungumza sio sahihi, wahodari wa kupika, mahodari wa mahaba. Waone mfano wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni mchapakazi strong. Na ndio maana pia nilipata bahati siku hiyo. Unaweza ukashangaa kwamba mimi sikuwa rasmi siku ile Kama sikutegemea kama Mheshimiwa Ummy atakuja. Ingawaje ni anakujaga kunisupport kuja kula chakula hapa, lakini imetokea bahati anaingia tu akakutana na kisinia cha Kidigo. Umeona bwana, ndio ujue kwamba asili haiachi asili. Anakuja na kukutana na chakula cha nyumbani kwao. Alichanganyikiwa, akakutana na kombe zile mihogo ya nazi, yani kachanganyikiwa. Ilimbidi tu mwenyewe na yeye aiposti kwenye page yake ya Instagram ili watu wengine waone kwamba kwenye jimbo lake sasa kuna chakula kile cha asili yake kinapatikana. Na sio Wadigo tu, hata makabila wengine wamependa, na bado pia tuna vyakula vya makabila wengine tutafanya, lakini tumeanza na Wadigo kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba ni mahodari, hayo mambo yanayozungumzwa mahaba, vyakula vinatoka kwao.
Mpaka sasa ndani ya Arbab Tanga Seafood, viongozi gani ambao wameshafika, ambao ni wakubwa na wamekutangaza vizuri na wamekupa feedback gani mara baada ya kula chakula chako?
Kwa kweli kabla yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba. Nilimpigia tu simu kumuomba, bwana mkuu, mimi nafungua restaurant, naomba ushirikiano wako. Hakutaka makuu yule bwana, hakutaka makuu ya kusema kwamba labda niandike barua au nifanyeje. Yeye alichokiona, huyu ni kijana anapambana na anachokienda kukifungua atatoa ajira kwa vijana wengine. Unaona bwana. Basi kweli akasema mimi nitakuja kweli. Kwa hiyo huyo ni wa kwanza kabisa akaja kufungua, lakini wa pili ilikuwa surprise. Sikio niko zangu tu benki, napigiwa simu kwamba mheshimiwa waziri wa afya amekuja. Nilikimbia kama vile mwizi anakimbizwa. Nikasema huyu ni mtu mkubwa sana kwenye swala hili, kwa sababu kwanza ni mbunge wetu afu ni kipenzi chetu. Nikaja mbio nikamkuta, akasema bwana, mimi nimekuja kufanya surprise na nimekuja kusupport, tupe chakula. Na wamelipa, na hata mkuu wa mkoa kila anapokuja kula chakula analipa. Umeona bwana. Kwa hiyo alikuja mheshimiwa mkuu wa mkoa Waziri Kindamba, lakini pia amekuja mheshimiwa waziri wa afya Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na amekuja sio zaidi ya mara moja. Yani anapokuwa Tanga basi mara nyingi lazima aje apate chakula hapa Arbab. Lakini kubwa zaidi kwenye kongamano juzi la uwekezaji, mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ile test anayoipata ya seafood kwetu, bado akaenda kuiongelea kisinia cha Kidigo, akawaleta hapa. Aliahidi kuwaleta na kweli aliwaleta. Alimleta Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo. Amekuja balozi wa Uganda, wamekuja mameneja wa NMB makao makuu, walikuja viongozi wengi kwa sababu watu karibia 10 na walikuja kupata hicho kisinia cha Kidigo, na kwa kweli walienjoy mno. Nadhani hata ukitafuta kwenye mitandao utakuta sauti ya Profesa Kitila akiongelea mwenyewe na mnukuu, kwa nchi hii ya Tanzania hajawahi kula chakula kizuri kama ambacho amekila hapa na dunia nzima. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana, na niseme tu kwamba maneno yao viongozi yamenipa moyo, lakini pongezi kubwa zimwendee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama, mimi niseme mama anaupiga mwingi, maana yake viongozi ambao wamewateua na ndio viongozi ambao sisi vijana tunawataka kwa sababu wanatusupport. Sijui kama tumeelewana vizuri. Kwa mimi nampa pongezi yule kwa sababu aliwaona hawa nikiwateua watakuwa karibu na vijana. Sisi vijana tunahitaji kutiwa moyo zaidi ili tuweze kupambana, kwa sababu vijana sisi tuna tamaa. Kwa hiyo unakuta mtu unatamani kuwa na maisha fulani haujayafikia, unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Ukabeba madawa ya kulevya, ukaua watu, ukafanya utapeli, sijui kama tumeelewana. Lakini ukiwa unafanya kitu kama hichi kidogo afu kiongozi akaja akasupport, unapata ule moyo kwamba nikifanya hivi kumbe kiongozi anasupport. Kwa mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli mama anaupiga mwingi na namkubali sana, aendelee kuchapa kazi, tunamwamini, tunamkubali, na viongozi wanaoteua ni sahihi sana kwa sababu wanatufikia sisi vijana.